Maisha yako yatakuwa ya mzazi.
Pale. Sasa vitu vyote watakuja kupata. Sasa pale
Na nyinyi watu wanataka kuja kanisani saa ngapi? Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen ya nguvu. Nataka tukaribishe mafundisho katika nyumba hii. Na Bwana mwenyewe atatusimamia. Piga mikono yako
Yes. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa majina mwite Evangelist Josphat Alukwe. Mzaliwa Maoli ya Kisa huko. Kanisa ni hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanamke mmoja anaweza simama afanye kuhubiri. Haleluya. Sasa leo tunaambiwa tunaenda na masaa ama madakika. Acha nijitime hapa ndio nisiharibu saa. Bwana asifiwe. Nijitime hapa ndio nisiharibu saa. Na lazima mpaka Mungu wetu atafanya tubarikiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutabaki zero. Lazima mpaka chenye tumekuja tupate, lazima tutapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ni mwanzo tu mafundisho, lakini kuna neno lenye litatuweka juu zaidi kuliko mahali penye tuko. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii ni Easter. Sema Easter.
Easter.
Bwana asifiwe. Amen. Hii ni Easter. Sema Easter.
Easter.
Tuseme kwa nguvu jameni, Easter.
Easter.
Bwana Easter, Easter.
Na tunajua wengi wetu tunajua Easter nini ambacho kilitendeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapata kwamba Easter inamaanisha kwamba ni yule mtoto wa pekee mwenye jina kuu kwa majina yote dunia hii alifufuka. Bwana asifiwe. Amen. Ikapata ya kwamba sisi wote tupate ufufuo. Haleluya.
Amen.
Ndio maanake mimi nitaita ujumbe wangu ya kwamba nguvu za ufufuo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana siku ya leo ndio siku ambayo kama kweli ingekuwa Mungu amefurahia kwangu, ndio siku ningetoa sadaka ile ambayo ni ya nguvu kabisa, kwa sababu kuna kitu kipya kimefuka katika ndani mwangu. Haleluya. Amen. Hii ndio siku ningetembea nayo nikijua kwamba leo mambo ambayo yanakufa ndani mwangu lazima yanafufuliwa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Maana yule jamaa alifufuka siku ya leo. Bwana asifiwe. Amen. Baada ya kuyapitia mambo mengi sana, wakati ule alikuwa anakimbilia Getsemane kuomba, akiambia jamaa, baba, nyinyi pia ombeni, maana msikuje mkaingia katika majaribuni. Akakuwa na nguvu za ajabu, kumbe kulikuwa kujijaza nguvu apate nguvu ya kustahimili yote ambayo aliyotendeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa anajijaza nguvu kisawasawa kwa sababu ya maombi ambayo tumeomba saa hii. Haleluya.
Amen.
Yaani ukiona maombi yanapita vile yamepita na wewe ukidharau hujui maana yake. Bwana asifiwe. Amen. Yule jamaa alikuwa anaenda pale kwa mlima kwa sababu alikuwa ashajua maana ya maombi ni nini. Haleluya. Mpaka anawaambia kaeni imara kwa sababu msije mkaingia katika majaribu. Haleluya. Amen. Naambiwa kwamba yeye wakati ule alikuwa anatoka akienda, akifika pale penye wakati mwingine watu huwa hawaelewi. Jamaa alikuja, kuna jamaa fulani mwenye alikuwa naye alikuja kumbusu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni historia ambayo tulikuwa tunapata hata kwa standard 1. Yuda akambusu. Lakini wale jamaa ndio waende wamshike. Ukiangalia vizuri Biblia yako utapata ya kwamba walianguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa wazee na nguvu zao zote kabla hawajaenda kwa huyo jamaa walianguka kwanza.
Ah.
Ndio wakaamuka sasa kwenda wapi? Kwa nini walianguka? Ilikuwa ya kwamba lazima nguvu zile zidhihirike pale, lakini zilikuwa mapema. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu wakati huo wangemshika, lile andiko halingetimia. Haleluya. Yaani wakati ule jamaa wangeshindwa kumshika, ingekuwa kwamba andiko halitatimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini jamaa walianguka na wakaamuka tena, ndio wakaenda kufanya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ufufuo ulikuwa bado, ndio akaruhusu hapo mpaka akauliza, na mbona mnanikujia wengi hivi na marungu na mapanga kama mimi ni mtu ule mhalifu? Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hawakuwa wanaona chochote mbele, lakini maanguko yule ukawashutua. Lakini hapo kwamba lazima neno la Bwana lifanye nini? Litimie. Wacha nikwambie siku ya leo, neno la leo linatimia maishani mwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la leo lazima litimie katika maisha yako.
Amen.
Maana mimi naandaa neno. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana zile nguvu ni nguvu za ajabu katika maisha yetu. Na leo lazima tubadilishe watu. Mimi najua kwamba leo mpaka nibadilike. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utanisomee Luke 24 mstari mdogo tu moja, ukienda sana tano hivi. Tukichunga masaa.
Oh.
Na mwenye amepata.
Luka Mtakatifu mlango wa 24 mstari wa ngapi?
Kuanzia penyewe tu.
Kuanzia penyewe maandiko inasema hivi: hata siku ya kwanza ya Jumaa ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioyaweka tayari.
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
Yes.
Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu.
Uh-huh.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta.
Yes. Uh-huh.
Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnatafuta aliye hai katika wafu?
Yes. Yes.
Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa angaliko Galilaya, akisema, imepasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
Yes.
Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuzi kwao, wala hawakusadiki.
Yes. Amina. Maista, simamia hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nadhani tumepata lengo lenye la siku ya leo. Bwana asifiwe. Yaani huyu walienda pale wakienda kumtazama na wamevaa, wamechukua yale marashi ambayo ni mazuri sana kutakasa mwili, kwa sababu ilikuwa desturi yao. Waende watakase, watakase mwili, waipake kwa njia mzuri. Bwana asifiwe. Maana walikuwa wanajua kwamba yeye ni mfu wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Na wakaenda pale na lengo la kwamba tutampata maiti pale pale na tunamfanyia vile tunatakana tumfanyie, sababu ni desturi yetu. Haleluya. Cha ajabu, wanaingia pale wanapata hiyo mwili, wanatazama haiko tena.
Bwana asifiwe. Na nafurahia sana wamama, kwa sababu hii siku hata ni yenu. Bwana asifiwe. Maana mmetembea polepole, nyinyi ndio mmefikiria ya kwamba lazima mtengeneze ule mwili. Wengine bado tunalala, hata tuamini ya kwamba iliyosemwa inaweza timia. Bwana asifiwe. Lakini nyinyi mkakumbuka muendee mwili. Bwana asifiwe. Makofi kwa mama zaidi. Na kama mungeweza kuwa na hiyo roho ya kutembea na kuandama ama kuingilia katika maisha ya wanaume wenu vile mlikuwa wafanya katika wakati ule Kristo alikuwa anafufuka, maboma zetu zingekuwa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana nyinyi mnaingiwa na hiyo roho mapema ya kwenda kufanya nini? Kuleta amani katika mahali penye panaharibika. Haleluya. Maana mwili ulikuwa unaonekana kwamba unaharibika, lakini wamama wanaenda kufanya nini? Kuiosha na waipanguze. Bwana asifiwe.
Amen.
Nguvu za ufufuo zilitokea kwa maana watu walikuwa wamefungwa hata wasiweze kuona ufalme wa Bwana. Bwana asifiwe. Lakini akataka kudhihirika kwamba yeye hakuwa wa kawaida vile walivyofikiria. Akaamua kwamba wacha wakuja hapo apate kama ni mwili tu, lakini kuna ushahidi unasema kwamba siko. Bwana asifiwe. Akabomoa kila mawe ambayo aliyewekwa pale na akaenda. Haleluya. Kuonesha kwamba siku ya leo ndani mwetu magonjwa ambayo yanatusumbua yanabomolewa.
Amen.
Bwana asifiwe. Yale matatizo ambayo yanakutatiza kila siku, siku ya leo yanaondoka. Bwana asifiwe. Maana ni dhihirisho tosha ya kwamba ametoka kwa nguvu, ametoa ile pao, ile katika ile tomba, ametoa ile jiwe kubwa limeenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Hali hata wamama hao wanatembea na wasiwasi, wanaenda pale wakisema kweli jiwe kubwa kama hili ni nani atakaye tuondolea? Haleluya. Ukiangalia Mark 16:3, somaji. Yeye anashangaa, wanashangaa ukitembea. Kuna jiwe imewekwa pale na ilikuwa inatakana hii jiwe iondolewe ndio tufikie maiti. Iondolewe ndio ifikie Bwana wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa wanaenda wakinung'unika wakiulizana maswali. Na hii mwili tutaiona aje na jiwe kubwa liko pale? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umepata wa my sister?
Marko mlango wa 16 mstari wa 3, maandiko inasema hivi: Wakasemezana wao kwa wao,
Yes. Wakasemezana wao kwa wao,
ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe,
ni nani atakaye tuondolea ile jiwe?
atakaye tuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Nani atakaye, wanaulizana maswali wa mama, ni nani atakaye tuondolea ile jiwe mlangoni wa makaburi? Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbe yule mfalme wa wafalme ako pale mwenyewe, hasaidiwi tena. Bwana asifiwe. Na hata tena hatasaidiwa tena. Haleluya. Yaani ameenda mwenyewe, ametoa jiwe lake. Haleluya. Ako hapa siku ya leo kuondolea matatizo yako. Bwana asifiwe. Ile uchawi ambao uliwekewa wote, yale magumu ambayo unapata siku ya leo anakuondolea. Sema amen. Sema amen. Maana leo jiwe linabingirika. Haleluya. Najivunia kabisa nikinena kwa sababu najua kwamba mimi niko free siku ya leo. Na free zaidi. Bwana asifiwe. Haleluya. Soma yako Romans 8 mstari mdogo 11 mpaka 12. Kumbuka wa Romans ni kitabu kile cha kuhubiri.
Romans 8.
8 11 to 12.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 12, maandiko inasema hivi: Basi kama ni hivyo, ndugu, tuwadeni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Yes.
Mstari wa 13, kwa maana kama
Romans 8:11
Romans 8, 11 to 12.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 11, maandiko inasema hivi: Lakini ikiwa roho yake yeye aliyefufua Yesu katika wafu
mpaka 12. Yes. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyefufua Yesu katika wafu
anakaa ndani yenu,
anakaa ndani yenu.
yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na mwili yenu iliyo katika hali ya kufa
Haleluya.
kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Biblia inatuambia lakini akiwa roho yake yeye aliyefufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule nguvu ambayo ilitumika wakati ule wa kufufua iko ndani mwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye aliyefufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule yule ambaye alifanya hayo yote na nguvu zile zote, siku ya leo anaingia ndani mwetu kwa Roho Mtakatifu, anaondoa yale mabaya, anaondoa yale visirani. Leo hii tunapata amani. Bwana asifiwe. Leo lazima tukombolewe. Mimi nasema leo kwa sababu si siku ingine. Haleluya. Naamini ya kwamba leo lazima mimi nakombolewa. Sijui wewe unaamini aje? Bwana asifiwe. Mimi lazima mpaka nisonge mahali. Maana nguvu zile ziko ndani mwangu. Na nimeona hata tukijazika siku ya leo. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie Mkristo, leo hii baada ya leo si baada ya kawaida. Utaona maajabu. Amini kama mimi. Bwana asifiwe. Mimi naamini hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuangalie hapo katika 1 Corinthians 10, 1 Corinthians 15 verse 20 22. Angalia hizo nguvu, tunajaribu kufundisha mahali pa nguvu za ufufuo. Kumbuka
Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari
20 mpaka 22.
wa 20, maandiko inasema hivi: Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Yes. Yes.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, katika Kristo wote watahuishwa.
Yes. Yes.
Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake.
Achia hapo mami, achia hapo. Bwana asifiwe. Ndio umeenda zaidi ni 22, 21, 22. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni andiko ambalo kila wakati huwa tunasomewa kwa matanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia kwamba wanatuambia tusome Wakorintho 15. Haleluya. Lakini sasa wale wanasomea wafu. Haleluya.
Amen.
Ni bila kujua kwamba ninatakana nisomee watu ambao wanaishi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kitabu sijui kama naweza badilishaje wasomeko kingine, kwa sababu sisi wafu tena. Sisi ni wakufufuka. Bwana asifiwe. Hata ukiangalia vizuri anasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko la walio lala.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata tunasomeanga wenye hata wafufuki, wana bado wako pale. Lakini yule alikuwa ashafanya nini? Kutoka. Haleluya. Leo Yesu Kristo lazima afufuke ndani mwetu.
Amen.
Kwa maana wakati ule kabla ya Getsemane, yeye tulikuwa tunatembea na yeye, akitembea huku na mimi sisi tunatembea hivi. Lakini siku ya leo Yesu ako ndani mwetu. Maana wakati ule msalabani akiingia kuzimu, kuanguka huko na ile funguo, yeye akaanza kuishi ndani mwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kubali ya kwamba leo anafufuka ndani mwako.
Amen.
Wachilia Yesu afufuke ndani mwako.
Amen.
Wachilia Yesu afufuke ndani mwako.
Amen.
Wachilia afufuke kwa nguvu za ajabu.
Amen.
Wachilia afufuke kwa umati.
Amen.
Wachilia afufuke kwa moto.
Kwa jina la Yesu.
Wachilia afufuke.
mwangu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Bwana asifiwe. Ndio wakati ule jamaa walikuwa wanamchukua, wanaenda pale mpaka wanaanguka, lakini wanasema lazima mauti ionekane. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale na watu walioleta, lakini wacha nikwambie, hata wakati ule ilianza na Adamu, ilikuwa lazima ikue. Bwana asifiwe. Lakini ilikuwa dhihirisho tu tuone ya kwamba alikuwa mwanadamu wa lazima akufe, lakini nguvu zake leo hii ni lazima zifufuke ndani mwetu.
Amen.
Hatutabaki tukiteseka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni lazima zionekane katika ndani mwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furahia Bwana, haleluya. Maana leo anakufufua.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Tuingie kitabu cha mwisho Matthew 27 52 to 54. Naandikako mahali kwa sababu utajisomea, Roho Mtakatifu akukuongoza.
Mathayo mlango wa 27 mstari wa 50. Maandiko inasema hivi:
Yes.
Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Yes.
Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakamlinda Yesu. Walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Yes. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu waliokufa kiroho watafufuka wakati ule Bwana Yesu anapofufuka ndani mwao. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale ambao waliokufa kiroho, wale ambao walinyanyaswa wakateswa na mawazo, siku ya leo ni siku ya ufufuo. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Maana leo hii lazima atufufue kiroho. Haleluya.
Kwa jina la Yesu.
Hana hatabaki sawia vile tunavyokuwa katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Makaburi yakafufuliwa, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi watakatifu waliolala. Bwana asifiwe.
Amen.
Hadi wakati ule ile nguvu za ufufuo wakati ule zilianza kutokea, ilisababisha hata waliokufa kitambo waanze kufanya nini? Kufufuka. Bwana asifiwe. Sasa itakuwaje mimi kama alifufuka na anafufuka leo, mimi pia nisifufuliwe? Anashangilia kwamba leo lazima nifufuliwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo lazima nifufuliwe. Lazima nione ukombozi wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako miwili. Kristo aliamua kwamba yeye ni lazima afufuliwe, afufuke, ndio ikuwe dhihirisho tosha yeye alikuwa mwana wa Mungu.
Mm.
Na hata ukienda Israeli mpaka saa hii wengine hawaamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ile dini ambayo sijui inaitwa Judaism or what. Wale watu waliangalia wakajua kwamba huyu mtoto alikuwa mtoto wa Yosefu huyu huyu tu. Mwenye tulikuwa tunajua tu si ni huyu huyu. Khandi khaketerale na nyanga ino khandi khakalukhana. Mbokhuba omundu ulia khandi wa Nyasaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukienda kule utapata kwamba section ya Kristo ni kidogo sana.
Mm.
Mahali penye Yesu alizikwa na akafufuliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya imani mbaya, nakumbuka wale jamaa, kwa sababu hata wanawin vita, ya kwamba walipata tu section moja tu kidogo yenye upendeleo, Mungu aliwapenda tu, sababu waliingia katika maagano yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu waliingia katika maagano ya Baba. Haleluya.
Amen.
Lakini kama hawangeingia katika maagano yake, haingekuwa rahisi wao kufaulu maisha yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hata sisi tunaogopa sana kina wale Kuliko hata sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maanake Paulo akashinda hata Petero kwa sababu ya Injili. Sababu Petero kawaida yake alikuwa anaenda kuhubiria wale jamaa hao wanaitwa aje hao?
The Jewish.
Yes.
Gentiles.
Na akakimbilia Wayunani, Gentiles. Akaachana nao sababu haya jamaa Jewish hawaamini, lakini Petro naye anafuatana nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia Biblia unapata kwamba Petro hata hajaandika vitabu mingi, sababu alienda kwa watu ambao hawasikii. Bwana asifiwe. Lakini sisi Wayunani tuliipokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa unaona miujiza ikitendeka waziwazi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hadi siku ya leo, acha nikwambie, kama Myunani kamili, chukua Yesu Kristo afufuke ndani mwako. Atembee katika ndani mwako. Utaka kuona miujiza ambayo inatendeka siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa tayari siku ya leo kutembea na yeye.
Amen.
Anatembea ndani mwako. Yaani ukisikia kwamba mkutano iko, wewe uko. Sababu wewe ni wa Bwana.
Amen.
Jivunie Yesu.
Ehe.
Maana ni mtu wa ajabu katika maisha yetu.
Yes. Amen.
Maana amefufuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila nikikusikia Simba wa Yuda kuna maishani mwangu ni kwamba atavunja vunja tawekwa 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 kuharibu maisha yangu siku ya leo wanaondolewa, wanaondolewa, wanaondolewa.
Aha. Aha. Hey. Ndio. Kwa jina la Yesu. Ah. Kwa jina la Yesu. Ah. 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 Ni damu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hizo ni nguvu za aina gani?
Aha.
Hadi pengine wewe hujajua kichwa, lakini mimi nimeanza kuzisikia.
Shakaina kata baba baba.
Angalia unaanza kupona wewe mama. Angalia wewe unaanza kupona.
Ah.
Angalia wewe unaanza kupona.
Kwa jina la Yesu.
Hilo jina ambalo linatanda linaanza kukimbia siku ya leo.
Kwa jina la Yesu.
Maana linapotea potea. Maana Yesu amefufuka katika maisha yetu.
Aha.
Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, naiwe.
Ni siku ya leo, maana lazima tuione kwa lazima, maana Mungu wetu ni Mungu wa lazima, hakuna chochote ambacho kinaweza mshinda. Baba wetu, wewe ni Mungu takatifu, ndilo jina lako.
Nyasaye
Oh Rabi, unaweza Bwana. Siku ya leo Baba ni siku yako Bwana, kuonekana katika maisha yetu Mfalme. Baba yangu, dhihirisha uwezo wako Bwana. Baba yangu, kwamba ulifufuka. Baba, wacha tukuone Baba. Yesu, wacha tukuone. Mfalme amani, wacha tukuone. Yesu, wacha tukuone. Katika matatizo yetu, wacha tukuone. Katika njaa, wacha tukuone. Katika visirani, wacha tukuone.
Bwana.
Katika maumivu ya giza, wacha tukuone. Wewe ni Mungu ambaye unaweza Bwana. Baba, tawala Yesu. Baba, tawala. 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 Leo tawala. Yesu tawala. Ni Mungu Bwana. Tawala Yesu. Tawala Yesu. Tawala Yesu. Tawala Yesu. Oh Mungu. Usukani. Tembea. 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 Watu wako. Tembea. Kila pingamizi yote. Kila vita yote. Ile jiwe ambayo uliweka katika maisha yako, ile jiwe ambayo walipiringisha, kwamba haliwezi ondoka, jiwe la njaa, jiwe la uchawi, oh Rabi, siku ya leo biringisha, ondoa, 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 ondoa. Ah, Baba wetu, wewe ni Mungu. Basi kwa imani kubwa unatenda. Naamini ya kwamba unatenda maajabu. Sasa dakika hii Bwana, wewe ni Mungu. Maana wewe ni Mungu ambao unadhihirisha uwezo wako. Wacha Baba ukaonekane siku ya leo. Nasema na Mungu vipindi vingine wewe ni Mungu. Unatangulia Baba kwa uwepo wako. Asante Yesu, asante mwana Mungu.
Asante.
Katika jina la Yesu Kristo naomba hata na kuamini.
Amen. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Mimi sitaki uzembe, simama. Simama juu kila mtu. Wamanya kuno lwala nokonia chira nolwala kwa zaidi. Olwala kwa zaidi. Mimi homa imekuwa na mimi lakini imeipeleka mpaka ikasema we hata hapa hatuwezi kaa. Lakini noko nasi mbulano bihoma ihoma olwala wa makasi. Sema amen. Amen. Niwe ni wewe Bwana. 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 Tunashukuru Bwana.
Quicken our mortal body. Vitu ambavyo vilikufa vinaenda kuishwa tena. Because the spirit that risen that Shina.
That raised Jesus from the dead.
Hiyo ndio term yenye natafuta. The spirit that raised Jesus from the dead. That is the term in the Bible. The spirit that raised Jesus from the dead, when it dwells in us, it is going to quicken our mortal body. Mortal body ni mwili ambayo iko katika hali ya kufa. Sema amen.
Amina.
Na mwili wako ulio katika hali ya kufa uhuishwe tena.
Uishwe tena. Kwa jina la Yesu.
Hiyo hata si amen ya hiyo ni amen ya njaa. Witira wangapi wamefunga? Mwisamuleza mwila.
Kwani ndani yake.
Sunday inafaa mzoee. Ukiwa kanisani usifanye nini?